Yanga kwa sasa hivi wapo kwenye quality kubwa na wapo kwenye dunia yao, hatuwawezi.
Kwa matokeo haya ya leo sasa anapa picha gani kuelekea katika ile kutafuta ubingwa? Japo ni mapema sana, lakini wanasema kwamba mechi hii ndio ilikuwa inatoa taswira nani atakuwa bingwa.
Mpaka sasa hivi Yanga ameshatuacha point 5. Sidhani kama Simba tumeshindwa kumzuia Yanga asiweze kupata alama leo. Sidhani kama kuna timu nyingine yoyote. Mimi ni shabiki ambaye nasema ukweli, naogopa sana kutumia uongo kwa sababu ulimi ni kiungo dhaifu sana. Kesho naweza nikakataa maneno yangu. Yanga sasa hivi ametangulia nafasi 5 mbele. Hakuna timu ya kuweza kumzuia Yanga. Naweza nikasema Yanga wapewe kombe lao.
Yanga apewe kombe lao, mbona mapema sana?
Adajeni, kwa performance ambayo Yanga amecheza leo na Simba ambayo tunaweza tukasema ipo kwenye high quality. Mwanzo tulifungwa, tulisema kwamba kikosi hatujakiandaa. Tulifurahia, tulifungwa lakini tulifurahia, tulipiga makofi kwa sababu Simba ilicheza na performance nzuri sana lakini hatukuweza kuwin goli. Yanga alitufunga. Leo Simba imeungana. Mimi sina cha kuwalaumu, sina cha kuweza kusema kwamba tulikuwa tuna miss hivi au tulikuwa tunakosa moja. Kwa mimi kwa upande wangu ndio naona hicho, hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia Yanga hiyo.
William, wewe ni mtu wa boli. Yanga anazidi wapi Simba?
Kiufundi mechi ya leo kwanza naweza nikasema kocha alishindwa kunusa hatari. Unajua Ateba alikuwa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Mtu ambaye anamsaidia Ateba alikuwa ni Ahoua. Umeona kabisa kipindi cha kwanza alicheza vizuri, lakini hakupaswa kumaliza mechi ya leo kwa sababu kuna muda yeye mwenyewe alikuwa anatukaba. Hata sidhani pengine kocha ndo mtu wake husika, pengine angeweza kutokea hata Dese Mukwala. Migongano gongano ya mabeki pale pengine ingekuwa ni rahisi sana hata Ateba kupata nafasi. Kwa hiyo kitu kidogo sana ambacho Yanga wanatuzidi.
Kaka, usiongee sana, mpira wameuona.
Naam.
Mpira wameuona. Kipa wamemuona.
Naam, kwa hiyo ndio hicho, yani ni kitu kidogo sana kiufundi Yanga ambacho wanatuzidi kwa sababu sisi kwenye goli lao tunafika na wao wanasogea kwenye goli letu. Kwa hiyo nadhani kitu kidogo sana pengine naweza nikasema ni quality. Madaraja pia ya wachezaji wetu pengine naweza nikasema pia ni ya kawaida. Mimi nadhani Ahoua bado namdai sana madaraja ya wachezaji wetu.
Wachezaji wenu ni wa
Hichi kilichotokea Dajeni hapa leo sio kwamba Simba tunakipenda, Simba hatutaki tokee, lakini pengine madaraja. Mimi Ahoua sidhani kama kuna Mtanzania kwa mfano Awesu Awesu, sidhani kama anaweza kaziba pengo lake. Mimi Ahoua namuona bado ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye soft.
Jean Chaza wa.
Bado namuona ni mchezaji soft. Dada Jeni mimi bado namdai Ahoua, hajanipa kile kitu. Alikuwa ni MVP, ule MVP ambaye anacheza kule, kuna Mtanzania ambaye yuko hapa haonyeshi kama yeye ni mchezaji ambaye ametoka nje ya nchi.
Kwa hiyo tayari ubingwa umeshaonyosha mikono juu, umempa Yanga apewe kombe lake.
Naam. Mimi kwa upande wangu na alama 5 Yanga alizotangulia nazo Dajeni ndio limeshatoa taswira nani anachukua ligi msimu huu.
Pole sana.
Asante sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.